Wakulima hao wamesema kuwa kilimo cha parachichi mkoani Njombe kimeimarika na hivyo ni wakati wa serikali kufikiria kuwapa mikopo yenye riba nafuu ili kuongeza tija kwa wakulima, kwani hivi sasa kupitia kilimo hicho serikali imekuwa ikinufaika na fedha za kigeni.
Serikali tunaishukuru kwanza, tunaishukuru serikali maana kama taasisi wanatujua, taasisi ya NSHIDA wanatujua, na kama wakulima wa parachichi wanatujua, ndio maana na serikali imeingia. Kwa mfano mkoani Njombe serikali imeingia moja kwa moja kwamba hili zao ni zao la mkakati, na serikali pengine ikiwezekana, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo baadhi ya maeneo, kwa mfano maji ya kumwagilia sehemu nyingine yanasumbua. Wangetuletea misaada pengine ya kuchimba visima, kama kuna mabonde sehemu ya kutega, tungepata msaada hiyo, basi hii kilimo tungekifanya kwa tija sana. Serikali itusaidie tukipata mikopo, kwa mfano sisi wakulima wa parachichi, yani itapendeza sana, itapendeza sana, maana idadi kubwa ya wakulima ni wakulima wale wadogo wadogo ambao ndio wanaanza sasa kwenda mbali zaidi ni kama bado, lakini tukipewa sapota na serikali ya mikopo, tukakopeshwa kwa zile riba nafuu, basi tunaenda na serikali ikapata mapato ya kutosha.
Kwa hilo kwa kweli tutashukuru, maana maji saa hizi imekuwa ni shida huko shambani. Ndio maana hata mazao yanapungua shambani kulingana na maji yamekuwa machache machache. Maana zao hili la parachichi linahitaji sana maji na ukimwagilia sana mavuno ndivyo yatakavyotoka mengi. Kwa hiyo tunaomba msaada sana, watuboreshee miundombinu ya maji pamoja na pembejeo, watushushie bei ili tuweze kwenda na wakati.
Gerson Msigwa ni msemaji wa serikali akiwa mkoani Njombe, amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa mwaka 2021 pekee takriban tani 9402 za parachichi zimezalishwa, huku akiwapongeza wakulima wa zao hilo mkoani Njombe kwa jitihada kubwa za kuwekeza kwenye zao ambalo limeonyesha kuleta mabadiliko katika maisha yao.
Na takwimu zinaonyesha uzalishaji ni mzuri kwa sababu mwaka jana Njombe hapa zimezalishwa tani 9402 za parachichi. Hongera sana wakulima wa Njombe. Parachichi ni zao ambalo lina soko kubwa duniani na tunafahamu parachichi ambazo zinazalishwa hapa Njombe zinachukuliwa na wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, na sehemu kubwa zinakwenda nje ya nchi. Kwa pamoja na mapato haya ambayo halmashauri zetu serikali inayapata, lakini pia serikali inapata fedha za kigeni kutokana na kazi ya mikono ya wananchi wa Njombe. Mwaka jana peke yake wananchi wa Njombe mmepata bilioni 15 na milioni 600 kutokana na zao hili la parachichi.